Polisi, nenda waulize hii boda iko hapa ina siku ngapi? Unawekaje bodaboda ya mtu mpaka mwezi mzima wakati haijaua mtu, haina kosa la ujambazi? Haiwezekani. Tunataka vijana wetu wafanye kazi. Hatuwezi kuachia kazi hiyo wapinzani. Hiyo kazi ni ya kwetu. Ndio maana wakati mwingine chama chetu kuna watu wanachukia, wanachukia kwa sababu kazi ya kutetea watu tunaiacha, tunaachia watu wengine. Haiwezekani. Wabunge wa CCM, teteeni vijana makundi yote. Wewe unakuja unaniambia tu, oh, boda yako imekamatwa haina saiti bila. Saiti bila ukaweke boda boda kituoni kwa wiki nzima. Huyu kijana atakula nini? Huyu kijana ana marejesho. Pikipiki sio yake, pikipiki ya tajiri. Tajiri gani atakubali? Haiwezekani. Tunataka mkuu wetu wa wilaya hapa aongee na OCD wake. Pikipiki za kukaa kituoni, moja imeshiriki mauaji, pili nimeshiriki kwenye ujambazi, lakini makosa madogo madogo vijana waachiwe wakafanya shughuli zao. Niseme nisiseme? Wangapi mnaniunga mkono? Punga mkono. Kibajaji oye! Na ngoja hapa niweke, ngoja niweke msisitizo hapa. Mimi sio nimekuja tu hapa kuzungumza kama spika. Nimekuambia moja ya wabunge, ukitaja wabunge 10 mashuhuri mimi huwezi kuniacha. Ukitaja wajumbe wa NEC wenye nguvu kubwa ya kujenga hoja huwezi kuniacha. Kwa hiyo ninayowaambia nataka muyafanyie kazi. Nasema kama mjumbe wa NEC, wala siwabembelezi. Unataka fanya, utaki mimi nitamwambia rais, kwa sababu nina uwezo wa kwenda kumwambia. Hatuwezi kuacha vijana wetu wanaonewa sisi tukanyamaza, haiwezekani. Kwani nikuulize swali? Nikuulizeni swali. Hivi polisi bila kuwepo bodaboda huwezi kuishi? Si unaishi? Sasa kwa nini unamwambia bodaboda unaniachaje? Anakuachaje yeye ndo akakuweka barabarani? Haiwezekani. Mwenyekiti, ukicheka na nyani utavuna mabua. Hapa panataka mtu mwenye sura ya jiwe, na wewe tunakujua, tunakuamini, tuna hakika utakwenda kupiga kazi. Bora watu wachache watuchukie, lakini wengi watupende. Hatuko hapa kwa ajili ya kuuza sura. Haiwezekani. Wewe unakuja tu, oh, mimi mgambo wa jiji, bado unaweka biashara chini. Wanaozinunua wanajua zikuwekwa chini, wanaziona. Wewe unawashwa nini? Wewe unawashwa nini? Wacheni kujifanya wakoloni. Ninyi ni viongozi. Watu wanapewa tucheo tudogo tu wanabadilisha na mwendo, kama ana majipu. Unamuuliza wewe nani? Huyu mtendaji. Mtendaji wa kitu gani? Watu wasiokuwa na nidhamu, watu wasioheshimu watu kwenye chama chetu hatuwataki. Hao ndio wanaotuharibia chama. Haiwezekani bwana. Muda wa kubembelezana haupo. Na nataka nikwambie mbunge, fanya ziara kwenye ofisi za watendaji wa kata. Kuna wengine wamejibadilisha, wamekuwa miungu watu. Mzee mzima anakuja ofisini, badala ya kumsikiliza yeye yuko na simu tu, yuko na simu tu, yuko na simu. Haiwezekani. Haiwezekani. Anachati, anachati. Mzee anakaa pale mpaka anasinzia. Alikuwa atatue matatizo ya watu 100, anatatua matatizo ya watu wawili. Muda wote anachati. Huo sio utendaji wa serikali. Haiwezekani. Na madiwani lazima muwe serious kwenye jambo hili. Hatutaki kuweka urafiki na watu ambao hawajui maisha. Kinachompa mtu maisha yake uheshimu. Wewe unaruhusu mgambo wa jiji wanakuja wanabeba vyakula vya mama ntilie, wanaenda wanakula. Haiwezekani. Haiwezekani.
Sijaja kumfurahisha mtu, nchi hii ni yetu wote, lazima tuishi. Ofisini kwako na mimi nitakuja kula ofisini kwako. Umesikia shehe hapa akasema Mungu ndiye anayetoa neema ndogo na neema kubwa. Wewe umepewa neema kubwa, heshimu na wenzako waliopewa neema ndogo. Haiwezekani bwana. Kwa hiyo kitu cha kwanza kusimamia viongozi wa CCM, ukitaka hudumu muda mrefu kama Kibajaji miaka 20 bungeni, kuwa serious na watendaji wanaoonea watu. Kuwa serious. Vaa sura ya jiwe. Na tunaposema nidhamu tunaanzia kwa viongozi. Mimi nataka nikwambie rafiki yangu Pati, kuna miziki mimi naipenda lakini naisikiliza mwenyewe peke yangu nikiwa na mke wangu, kwa sababu ya kuheshimu watu. Nikiona watu wamepiga hodi lazima. Haiwezekani mtendaji wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa, mke wako hayupo, mtu kagombana na mkewe kakimbilia kwako, mmebaki wawili, wewe na mke wa mwenzako, mvua inanyesha nje, alafu unapiga mziki kwa sauti, hainaga shemeji, tunakula. Haiwezekani. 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 Wewe sio kiongozi, wewe ni dungayembe. Niseme nisiseme? Niwapige nisiwapige? Hapo mlipo madiwani na wabunge wote, hakikisheni mmekagua miziki ya kwenye simu. Ukipigiwa simu yako inaita wimbo gani? Kwa sababu siku utapigiwa na waziri wa maji, siku utapigiwa na rais, alafu hujui wimbo unaoita. Nataka nikwambie utakuja kupata aibu. Atakupigia shehe, atakupigia mchungaji, alafu simu yako wito unayoita kwa shehe, utakuja kushangaa kama hata chini, kama tia chini, kama. Niwaambie nisiwaambie? Kuna jamaa alikosa mchumba kwa sababu ya wimbo wa simu. Baba mkwe anampigia mkwewe ili aongee naye, wimbo unaita peleka moto, mpelekee moto, peleka. Akasema kudare. Akasema mkwe gani huyo? Mbeya oye! Mbeya ya moto! Ndugu zangu, chama hichi kimejenga hili taifa.